Hai wapenzi, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya aina ya Elsa, na anayesuka hapo ni mwanafunzi wetu kutoka Face Makeup, ndio anayekwenda kutusukia leo hiyo nywele ya aina ya Elsa. Unachotakiwa kufanya ni kwanza kukata nywele yako, pia tutashikia mbele na rasta ili nywele yetu iende kudumu kwa muda mrefu na ipate kuchongeka vizuri mbele. Kama mnavyoona hapo, inaoshikiwa ni kipande cha rasta na nywele hii inasukwa kwa usukaji wa aina ya crochet. Kama tunavyojua, lazima usuke nywele za ndani. Baada ya hapo ndo utakuja kucrochet nywele yako juu. Kumbuka nywele tunayosuka ni Elsa, ndo ambayo tutakwenda kuitumia leo. Kwa kama mnavyoona, kinachofanyika hapo, ataenda kusuka nywele yake. Ukishashikia na kile kipande, ataendelea kusuka. Tunashika na hii, wengine wanashikia na uzi ama wengine wanashikia na rasta. Kama hapa anaongeza kipande cha pili na kitakuwa kimeshatosha ili zile nywele ziweze kuweka muonekano mzuri mbele. Nywele yetu hii tuna crochet nywele hiyo ambayo tunakwenda kuisuka juu. Kwa hiyo hizi nywele za ndani zikiwahi kufumuka na urembo wa hiyo nywele unakuwa umekwisha, ina maana nywele inakuwa tayari imechoka. Kwa hiyo inategemea sana uimara wa nywele za ndani, ndio maana tunakuwa tunaisuka kwa kushikia uzi ama rasta, chochote utakachopenda, kama utashikia uzi ama utashikia rasta, ili nywele yako iweze kukaa kwa muda mrefu. Kwa kama mnavyoona, kwa mara ya pili tunaendelea, unashika hiyo, utashikia na rasta yako, utasuka kidogo ili kuweza kubana nywele za mbele vizuri, then utaongeza kipande cha pili. Baada ya hapo utaendelea kusuka mpaka mwisho, lakini hautasuka mpaka mwisho ukasokota mkia. Tunaacha, tunasuka karibu na katikati, alafu tunaacha ili tuweze kuja kuzungusha. Hatutaki kuweka kile kilimanjaro kabisa. Katikati tutakuja kuzungusha kama dawa ya mbu. Usiweke kilimanjaro kwa sababu kuna baadhi ya nywele mtu akibana kinakuwa kinavimba. Kwa tutaona hapo mwishoni itakapokuja kuwa utasuka. Huo ni mzunguko, unazungusha kilimanjaro, lakini sio kile cha kubania kati. Nywele zetu hatutazifikisha katikati kabisa. Katikati tutakuja kusuka dawa ya mbu. Hiyo ndo aina ya usukaji wa nywele za ndani. Unaposuka crochet, hakikisha unazisuka nyembamba, usisuke nene nene sana kwa sababu hazitaleta muonekano mzuri huko mbele. Ni bora utumie muda, ugharamie muda wako, usuke vizuri ili unapokuja kucrochet nywele zako muonekano wa mbele uwe vizuri. Kumbuka nywele tunaosuka leo ni Elsa. Naomba tuwe pamoja, tufuatilie na tuone kitakachoendelea. Kama mnavyoona mwanafunzi wetu anaendelea kusuka hapo, na pia tunaendelea kuwasisitiza kwa wale ambao watapenda kujiunga na darasa letu, tunapatikana Tegeta Tanzania. Ada za mafunzo ya makeup na ususi ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Unaweza kutucheki kwa namba ya simu 0673232339. Tunapatikana Instagram kwa Face Makeup Artist. Yes, kama mnavyoona sasa tayari tupo katika zoezi la kucrochet, na kama mnavyoona hapo katikati tulichokifanya tumezungusha hiyo dawa ya mbu kidogo hapo. Kwa katika kucrochet nywele yako tuna crochet kama hivyo, utachota nywele yako kidogo. Nywele yetu ni Elsa, kwa hiyo tunakuwa tunaichambua kidogo kidogo. Unaingiza sindano, utaweka nywele yako, utaingiza lock kama mnavyoona. Baada ya lock, kwa sababu hii nywele ni laini na ina tabia ya kufunguka, tutaweka lock nyingine ya pili kama mwanafunzi wetu anavyosuka hapo. Ukishaweka lock, unaweka lock nyingine ya pili ili kuzuia nywele isifunguke. Unaona, naweka lock then anafunga lock nyingine, unaingiza katikati, anafunga lock ya pili ili nywele yake isifunguke. Kwa utaendelea kucrochet mpaka utakapomaliza kichwa kizima. Nywele tuliyotumia leo tumetumia Elsa. Naomba tuwe pamoja tuangalie. Yes, kama mnavyoona hapo. Utaendelea kucrochet, una crochet mpaka tutakapomaliza kichwa kizima. Nywele hii ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Inampendeza mtu aina yoyote, haina ghasia kusema labda itamkera mtu, ni nywele nzuri. Yes, na huu ndo muonekano wake wa mwisho baada ya kumaliza.
Kama mnavyoona nywele yetu mbele inavyoonekana, zile nywele zimechonga vizuri na ni nywele nzuri, inampendeza kila mtu. Kumbuka nywele yetu tuliosuka leo ilikuwa ni Elsa na tumesuka crochet, na aliyesuka hapo ni mwanafunzi kutoka Face Makeup jamani. Kama mnavyoona nywele yake ni hiyo, ilikuwa inapendeza, ni nzuri na mwanafunzi wetu ndiye aliyesuka hapo. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimewaletea kitu ambacho kimewapa faida. Mimi niseme nawapenda sana. Bye.